Alright, kama kawa kama dawa, Hometown TV, na tunasema Hometown TV hapa ni nyumbani. Hometown TV, this is the home of creativity. Wajaluo wanasemaje? Ingama Tech, Hometown TV. Bila shaka Wachingu wanasema Wongching Hometown TV. Na karibuni sana leo, kama tunavyowaambia, tumetembea maeneo fulani, tukapatana na msanii fulani hivi, nataka nimkaribishe atuambie anaitwa nani, anafanya nini kwenye hii dunia yetu na vitu kama hizo. Karibu sana Mr. Yulukwi Mwene. Habari?
Huyo Lukwe Mwene mwenza neza.
Ehe. Tumia ile kamera wasalimie, waambie unaitwa nani, majina yako yote.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Kithuka ama Yulukwe Mwene. Hiyo ndio majina yangu kamili. Nampenda Yesu, Yesu ni mwokozi wangu. Yeah.
Kuna kipindi tulikuwa tumepatana juzi, ulikuwa umekonda sana na sasa naona unaendelea vizuri. Mungu anafanya vizuri.
Mungu anafanya vizuri.
Umeoa?
Unajua mtu hawezi kaa mahali pamoja si mawe bwana.
Ni kweli?
Lazima anenepe.
Ananepa kidogo na vitu kama hizo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri, jua iko poa.
Yeah.
Na umeniambia huku ulikuwa unafanya shughuli gani? Unajua nimekupata tu ile tu napita pita kidogo nikakuona.
Kazi yangu huku tulikuwa na maharusi, mimi nafanyanga kazi ya kushoot, kuchukuanga ma videos, hiyo ndio kazi yangu.
Okay.
Sana sana hiyo ndio kazi ile mimi nafanyanga. Kwa hivyo kama uko na makazi wewe nipatie makazi, nifanye kazi.
So we apart from kuwa msanii, pia unafanya mambo na shooting na vitu kama hizo.
Yeah. Shooting, Shooting, decoration, vitu kama hizo.
Na
Hizo nakuanga sawa.
Maybe mtazamaji, kuna wale watu hawakujui vizuri, nataka uwaelezee. Umetuambia unaitwa Kithuka, si ndio?
Mimi naitwa Samuel Kithuka.
Ni vizuri uwaambie umetoka eneo gani na waone kama wanajua na tujue kama kumetoka mastaa wengine huko.
Mimi nimetoka Machakos County, Kangundo, mahali kunaitwa Matuu Mamwetu.
Matu Mamwetu.
Mamwetu. Hapo ndio nyumbani.
Ti Kwale?
Hapana, kwetu si Kwale. Kitu Matuu Mamwetu.
Kwani Matu?
Mamwetu.
Kwale kwa kitao some.
Kwale kwa nasomea.
Tunashukuru sana na nataka tuelezee safari yake ya muziki, alianza lini, alianza aje mpaka akafikia mahali hapo saa hii. So tuanzishe tu, ulianza muziki lini?
Mimi nilianza muziki 2019. Ndio niliimba ngoma yangu ya kwanza, volume 1, Yulukwe Mwene.
Yulukwe Mwene.
Ndio sasa niliimba hiyo.
Okay. Ulianza kama dance, unajua nilikuwa nikiinterview watu wengine juzi wakaniambia wengi wao wameanza kama dancer, by the end of the day mtu akakuwa musician. Wewe ulianza kama dancer ama ulianza kama
Mimi nilianza kama dancer. Nilikuwa na mimi baba yangu wa kiroho anaitwa Ndumbule.
Ndumbule ni babako, kama venye tuko na baba Kasolo. Baba Masekete ni nani? Ni Kasolo.
Kasolo, Kasolo.
So
Sasa babangu ni Ndumbule.
Ndumbule akuandikie ngoma?
Hapana.
Lakini anakusaidia kama unataka backup.
Ananisaidia, backup, mahali siwezi nini afford, ananisaidia. Yeah.
Na tumekuwa na watu wanaanza na gospel alafu inafika mahali mtu anatoka gospel anaanza kuingia kwenye ngoma za kidunia. Maybe umekuwa na hiyo fikra?
Mimi nilianza na za dunia nikaingia gospel.
So ulianza vibaya unaenda kumalizia vizuri.
Sasa siwezi ingia tena. Nilianza na nini sasa siwezi ingia tena.
Maybe uniambie nini ilifanya utoke huko kwa wanasema kwa shetani, lakini tulisema ni kwa shetani.
Si shetani.
Lakini nini ilikufanya utoke kwa hiyo dunia nyingine uone sasa inafaa kuokoka mimi kama Kithuka alafu nianze kuimba gospel? Nini ilikufanya?
Sasa wakati mimi nilikuwa huko, nilikuwa mlevi, nilikuwa kila kitu ni mimi nilikuwa nafanya. Lakini nikafika mahali nikaona hakuna haja. Ya, niko kwa Yesu, niko kwa Mungu, nimeokoka na niko huku. Nikae mahali pa
Ukaamua tu kushift kwa Yesu.
Kushift kwa Yesu. Juu ukiwa kwa Yesu kila mambo iko sawa.
Na sasa uko na ngoma kama ngapi?
Mimi sasa hii niko na ngoma, tuseme niko na volume 1, volume 2, volume 3 sasa ndio natoa.
Okay. So unaendelea na mambo na kupanga venye shoot itakuwa na maybe utaweka lounge.
Naendelea. Nitaweka lounge. Nitaweka lounge lakini saa hii unajua sasa saa hii unajua mambo iko. Iko ama ukitaka kunisupport kama unajua unaweza nisupport nikose kuweka lounge.
Utoe mara moja tu ziende.
Nitoe, kama wewe unaweza nisupport ni sawa. Unaona Mungu amekubariki.
Ni sawa, tutaona venye tutafanya. Na umewahi kuwa na ile fikra ya kutaka kufanya collab na msanii maybe wa hapa Ukambani tu mfanye ngoma iende? Tunajua kila mtu anaanzanga na kwao. Umekuwa na hiyo fikra nataka nifanye collab kwanza, ama collab unataka kuzikubali siku gani?
Sijai fikiria hiyo kitu. Lakini kwa wakati kulikuwa na mwimbaji alikuwa ananiambia tufanye collab, lakini mimi nikakuja nikaona collab inakuanga hivi, unaweza inuka ama yeye inuke. Kwa ujuangi ni nani?
Nani
Ni nani atakuwa juu. Kwa hivyo mimi kwanza nikasema wakati wa Mungu ndio mzuri, wacha ningojee.
Nzuri. Sawa, tumesikia vizuri. Na maybe hata kama hukufanya collab, najua kuna wale wasanii unasema mimi nikipata nafasi vizuri naweza fanya collab na huyu msanii. Ni msanii mgani hapo Ukambani unaweza kubali kufanya collab na yeye?
Ukambani ni wengi.
Tuseme hutaki kuwataja majina.
Ah, ni wengi kabisa. Nikisikia ngoma yake akiimba hivi nasema yenyewe huyo mwimbaji ameimba.
Amefanya vizuri.
Amefanya vizuri. Unajua kwa waimbaji wengine wanaimba lakini si gospel, ni kama siku hizi ni matusi.
Yes. Kiki na vitu kama hizo.
Kiki vitu kama hizo. Lakini kwa mtu hawezi hataki kutafuta hizo vitu.
Gospel yako ni benga gospel ama ni worship?
Zangu ni mix.
Kuna benga,
Kuna benga, kuko na gospel, kuko na worship. Yeah.
Na tumeshukuru sana, hapa ni Hometown TV na tunasema Hometown TV hapa ni nyumbani. Uko na Mr. CEO mwenyewe D Junior Classic pamoja na Kithuka wazi yazito wa Kizungu naitwaje?
Samuel Kithuka.
Samuel Kithuka mwenye alikuimbia ngoma inaitwaje?
Yolokwe Mwene.
Yolokwe Mwene. Na tumesikia story yake very interesting. Nataka tu uhimize watoto ama vijana wako pale wanataka kuanza mziki ama wameanza mziki na wajui wataendeleza aje mziki wao.
Kama wewe ulianza muziki, usikufe moyo. Unaweza toa volume 1, volume 2, volume 3, hata mpaka volume 10. Na bado hujaiti.
Hujaiti.
Kwa mwimbaji wa anaitwa Katombi. Huyo mwimbaji nampendanga sana. Nilisikia akisema yeye aliimba kuanzia volume 1 mpaka volume 10. Ndio sasa alipiki.
Hizo volume zingine zote hajakusikia.
Hiyo zote. Na unajua kitambo watu walikuwa wanatoa ngoma 10, 10, 10, 10. Kwa hivyo ukifanya hesabu hizo ni ngoma 100.
100.
Lakini Mungu kuko mahali alikuwa amemweka sasa hapo akainuka.
Akainuka. So kitu tunahimiza watu wako pale chini wanataka kuanza mziki ama maybe wameanza ni wasikufe moyo. Mwisho wa siku utakuja kutoka tu.
Usikufe moyo. Na wakati wa Mungu ndio mzuri. Usingoje binadamu akuinue. We omba Mungu akuinue mwenyewe.
Na ni vizuri kama msanii ufanye kazi ama tutegemee tu mziki peke yake.
Lazima ufanye kazi.
Usitegemee mziki peke yake.
Muziki iwezi peke yake.
Aya, sasa story ya mwisho tukimalizia malizia, kuna hii story imetokea ati wale wasanii wa gospel wanashuka nywele, sijui nini, unaichukulia aje?
Unajua saa hii hata kuvaa kwangu ni mimi nimechagua. Kwa hivyo hata nikitaka kufanya nini hakuna mtu ataniamulia juu mwili ni yangu na maisha ni yangu, acha nifanye venye nataka.
Unataka.
Kwa hivyo kama unaona hii kitu inampendeza Mungu, wewe fanya. Kama huoni mpendezi, wewe usifanye. Yeah.
So utajaji mtu ati ameshuka ama nini?
Na mimi sitajaji mtu.
Tukimalizia malizia, piga shout out pale, usalimie watu wako wawili na maybe uambie watazamaji wa Hometown TV kitu.
Kwanza nasalimia babangu Ndumbule akiwa mahali hapo. Sitasahau na Jackson Mutinda, huyo mwimbaji alinitoa mbali, nilitoana mbali nikiwa na yeye Maseketari.
Maseketari.
Tulitoana mbali na yeye. Na Mika, huyo ni bro wangu.
Yes, naona sana mnatembea pamoja.
Na kila mtu yote ananijua, wote nawasalimia. Mungu awajalie, awapatie nguvu.
Tumeshukuru sana kukuwa na wewe.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, hapa ni Hometown na tunasema Hometown TV. This is the home of creativity. Waspanyola wanasemaje? Shunki makatin, ching ching ching, Hometown TV. Asanteni.